The Love Corner, kisiwa cha mahusiano.
Picha wa siri asikutaja hadharani, lakini wewe wake wa dhahiri moyoni. Umetandika mkeka, mmekaa sehemu tulivu, mmetulia kwenye kivuli. Hakika amekupa lile chaguo la moyo wake, amekupa nafasi ya moyo wake.
Acha basi.
Ni kama mpira ulivyomkubali Pacome Zouzoua uwanjani, basi hakikisha wewe uwe kama goli uwanjani, maanake hazichanizo nyavu.
Unasikia mama watoto? Ya, mimi ni Jim Safi 01, maji yameloa. Na leo hii bana niko kwenye Love Corner. Love Corner ni kipindi ambacho kinahusiana na masuala yote ya kimahusiano, mahaba, mambo tele kuhusu mahusiano. Sasa kwa mwenyewe leo niko na bro hapa, mtanashati Wasafi Entertainment. Oya bro, yani bro yuko smart sana, ambaye yuko single. Wanaume wenye ndevu wanahitajika duniani. Huyu hapa bro, bro vipi?
Kama kawa dua mwanangu, kama kawaida.
Dua kama kaa. Leo una furaha sana, shida nini?
Tunaishi mara moja, bidi tufurahi mara zote.
Kweli?
Ehe.
Neno moja kwa wale ambao wamenuna nuna, maana ukinuna sana mdomo unakuwa unanuka. Hemu wape neno moja.
Wafahamu tu kwamba tunaishi mara moja duniani, tumekuja mara moja, ila inabidi tufurahi mara nyingi, kwa sababu hii furaha haiwezi kujirejea tena.
Umeoa?
Hapana, sijaoa.
Kwa nini unasubiri nini?
Naweza kusema muda bado, na pia sijampata kumuoa.
Hujampata kumuoa.
Eh.
Wasichana warembo wamejaa tele hapa duniani, hujampata kumuoa kweli?
Sio kila msichana mrembo aliyoko hapa duniani anafaa kuolewa. Kwa hivyo basi wasichana warembo wako wengi, lakini wanaolewa sio wale warembo. Warembo ndio wao ambao wanaongoza kwa single na kudanga.
Kweli.
Ehe.
Neno moja kwa dada wanaodanga.
Kwa sababu wengine wanachukua ni kama kazi, lakini mwisho siku unavodanga unaishusha thamani yako kama mwanamke, kwa sababu unavoishusha thamani yako ni kama unaruhusu watu wakuchukulie simple, yani wakudharau, wasione umuhimu wako.
Ushawahi kusex?
Eh.
Mara ngapi?
Mara kadhaa, soma nyingi.
Mara kadhaa.
Eh.
Hivi pale ukiwa na sex ni kitu gani unataka yani unapenda sana kujaribu lakini unashindwa?
Kujaribu fashion hapana, sijajua kitu gani.
Yaani hamna kitu ambacho unataka kujaribu sana kwa mpenzi wako wakati una sex naye lakini unashindwa?
Hapana, sijajua.
Hujajua?
Eh.
Wewe unanificha bana, niambie.
Kweli mwanangu, sijajua.
Ni kitu gani unapenda kumfanyia mpenzi wako wakati una sex?
Kumkiss.
Kumkiss.
Eh.
Kweli?
Eh.
Anakutazama hapa. Kweli kumkisi tu ndo yani ndo unapenda au kumfanyia wakati una sex naye?
Eh.
Kitu kingine ukitoa kukisi?
Basi kumkumbatia.
Kumbatia.
Eh.
Hamna kitu kingine?
Ama chingine. Maswali yako bwana. Ama chingine.
Hamna kingine.
Eh.
Basi poa, neno moja kwa wasichana wote wazuri.
Eh bwana, Mwenyezi Mungu wakati anawaumba alizingatia vigezo vingi sana, na kwa kweli mimi ni mfuasi wa uumbaji wake, kama dongo amelifinyanga kama Rio alivyosema.
Acha basi.
Nafurahia uzuri wao, urembo wao, na Mwenyezi Mungu awajalie heri nyingi kwenye urembo wao, waepushwe na nuksi, hasada kwenye uzuri wao.
Sawa.
Ehe.
Mimi na mpenzi wangu anaitwa tu hivyo.
Ehe.
Eh? Nataka umpe maneno mazuri kama matatu, akisikia hii aweze kufarijika.
Sawa, amekuficha wasiri asikutaja hadharani, lakini wewe wake wa dhahiri moyoni. Umetandika mkeka, mmekaa sehemu tulivu, mmetulia kwenye kivuli. Hakika amekupa lile chaguo la moyo wake, amekupa nafasi ya moyo wake.
Acha basi.
Ni kama mpira ulivyomkubali Pacome Zouzoua uwanjani, basi hakikisha wewe uwe kama goli uwanjani, maanake hazichanizo nyavu kambani.
Unasikia mama watoto? Ishia hapo bana, ishia hapo, maana anaweza akaja mwingine alafu akaona hizi sifa unamwagia. Asante bro, umetisha.
Ama kama mwanangu fresh.
Poa ya, hili ni Love Corner kwako Jim Safi 01, maji yameloa. Usisahau kulike, kutoa comment yako kama mdau na tutaisikiliza. Ya.